Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana, wadau mbalimbali wamekuwa wakijitokeza kuzungumza kuhusiana na sakata zima ambalo limemkuta bibie Zuhura. Hapa tunamzungumzia ZUCHU kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba ZUCHU bwana yamemkuta mazito hivi karibuni, hususan ukizingatia kwamba kuna hizi videos ambazo zimevuja huko mtandaoni, na hizi ni video ambazo zinamuonyesha DIAMOND akiwa yuko na mchepuko, yani yuko na mwanaume, yuko na mwanamke mwingine tofauti kabisa na ZUCHU. Tunafahamu kwamba sasa hivi hapa DIAMOND yuko katika mahusiano na ZUCHU na ni kwa muda mrefu zaidi ya miaka 3 inaenda minne sasa hivi wapo katika relationship, lakini cha ajabu ni kwamba DIAMOND Platnumz bwana ameonekana akiwa na mwanadada mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Rita, na huyu bidada inasemekana kwamba ndo alikuwa naye kwenye mahusiano kwa mujibu wa video ambazo zinavyoonyesha kwamba hizi ni video ambazo zinaonyesha kwamba DIAMOND akiwa yupo chumbani na huyu dada mabusu ya kufa mtu. DIAMOND anamwaga sifa nyingi sana kumhusu huyu bidada, the way alivyokuwa mrembo, ameumbika, lakini pia vile vile huyu bidada mwenyewe pia amejitambulisha rasmi kabisa wazi. Kuna hii video ambayo inasambaa huko mitandaoni ikiwa inamuonyesha huyu dada akiwa anajitambulisha kwamba yeye ndiye Mrs Abdul. Bwana Mrs Nasibu Abdul, kwa sababu huyu DIAMOND anaitwa Nasibu Abduli. Kwa hivyo basi huyu dada naye pia akajitambulisha, kuna video akiwa anajitambulisha kwamba yeye ndiye Mrs Nasibu Abdul Juma.
Naitwa Mrs. Nasib Abdul Juma.
Ya mambo hayo. So kuna video nyingi sana zinamuonyesha huyu dada akiwa yuko mpaka kitandani na kanga moja na DIAMOND. Kwa hiyo ni video ambazo zimevujishwa na Mange Kimambi. Lakini ukirudi kwenye point ambayo watu wamekuwa wakiizungumza bwana, ni kwamba inasemekana kwamba yeye, kwa mujibu wa yeye mwenyewe DIAMOND ameweka post, ameelezea kwamba yeye na huyu dada wameshaachana muda, na hivi vitu ambavyo vimetokea ni kwamba yeye alishamueleza ZUCHU, ZUCHU anafahamu kila kitu, na wakaombana radhi, wakaamua waendelee na maisha yao. Na ni miaka karibuni 2 nyuma huko tokea mwaka 2023 DIAMOND ndo alikuwa anajihusisha katika mahusiano na huyu dada ambaye anaitwa Rita. Na pia DIAMOND akasema kwamba yani kwamba inasemekana kwamba DIAMOND amezungumza akasema kwamba huyu dada bwana amezivujisha hizi video kwa lengo la, alikuwa anamtishia DIAMOND anataka fedha, kwa hiyo kisa vinginevyo avujishe hizo video, yani kama vile kumblackmail. Kwa hiyo kutokana na hiyo situation pia DIAMOND amesema kwamba hatua za kisheria zitachukuliwa, tayari ameshalifikisha hilo jambo katika mamlaka husika. So hivyo ndivyo situation ilivyo. Sasa ukiachana hayo yote ni kwamba wadau kama nilivyokuambia hapo awali wamekuja kujitokeza na kuzungumzia hili swala kiundani. Kwa mfano ABIKUBANGA ni moja kati ya wadau ambao wamekuwa wakimshawishi na kumshauri ZUCHU tokea kitambo sana kwamba afanye aondoke pale. ABIKUBANGA alishawahi kumshauriji ZUCHU tokea zamani kwamba afanye aondoke pale Wasafi, yani afanye namna gani, juu chini chini juu, aachane na DIAMOND, na ameshazungumza hivyo takriban mara sita akiwa anaelezea the same thing, na alifurahishwa sana na kile kitendo ambacho ZUCHU aliamua kumblock DIAMOND. Umeona bwana, hicho ni kitendo ambacho kilimfanya ABIKUBANGA bwana amsapoti sana ZUCHU siku hiyo, tokea siku hiyo, yani kwa mara ya kwanza.
Bana jana bana, kuna msanii mmoja wa kike ameamua kunilamba block. Na amenilamba block baada ya kumwambia ukweli kwamba wewe umefanya ngoma na Yemi Alade, lakini inaonekana Yemi Alade wewe hakujui.
Umeona eh?
Kuna msanii mmoja bwana wa kike juzi katoa albamu yake.
Yeah, so ABIKUBANGA inaonekana kwamba alikuwa anamzungumzia sana ZUCHU mara kwa mara. So hivyo ndivyo situation ilivyo.
Unajua kuna kitu kimoja nimegundua leo. Yaani mzee wa Kudele, Juma na mama yake Sadala, inaonekana jambo lao hili moja. Yaani inaonekana mission yote wao ndo wameipanga. Yaani inaonekana mzee wa Kudele na mama yake Sadala wapo close sana. Kwa sababu hata issue ya mzee Nyange yeye ndo alitumwa. Umeshaelewa? Kwa sababu ukijiuliza ameenda kufanya ile interview ya nini? Haupati jibu. Na kwa nini Juma muulize lile swali? Haupati jibu. Na kwa nini mzee wa Kudele alijibu baada ya kupunch? Haupati jibu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huu ni mchezo, wameamua kumchafua King'ang'a, na King'ang'a raundi yupo serious. Kwa sababu nimemchungulia mpaka YouTube amefuta ile NW nini sijui. Yuko very serious na cheki na kima. Kwa sababu mmezoea kumchafua chafua King'ang'a. King'ang'a mwenyewe mama yake star vile vile, msimchukulie poa. Raundi hii mmempanda kichwani, hakubali. Umeshanielewa? Lazima alipe jitu. Yaani kama hawataondoka hao wawili hao, mzee wa Kudele na wewe mwenzake, au ikiwezekana na mama mtu kabisa. Kama hawatatimuliwa basi anatimuka yeye. Yaani raundi wapo serious. Sawa bana King'ang'a, niko nyuma yako.
Yeah, so ABIKUBANGA alishamzungumzia sana huyu ZUCHU mara nyingi. Umeona bwana, lakini this time around bwana ni kwamba sasa wamefikia hatua ya kwamba Ametoa maoni yake kuhusiana na hili jambo ambalo limetokea hivi karibuni ambapo limeonekana kwamba ni zito zaidi ya hayo mengine. Umeona bwana? So ABIKUBANGA kwanza kabisa ameanza kwa kuposti picha ya ZUCHU kisha akaweka ujumbe wake hapa chini akiwa ameandika kwamba usirudie makosa ndugu yangu. Kwa nini unateseka wakati sio wa kuteseka hivyo? Unadhalilika ndugu yangu. Unavyozidi kung'ang'ania, unavyozidi kung'ang'ana wanakuulia brandi yako. Jiachie kabla thamani yako haijashuka. ABIKUBANGA ameandika hivyo. Huu ni ujumbe kwenda kwa Zuhura. Lakini hakuishia hapo, akaendelea kusema kwamba bwana, hii nchi inaongozwa na nyinyi. Unaogopa nini sasa kufanya maamuzi, kuwa na moyo wa kishujaa? Kuna maisha baada ya mziki. Mziki sio kwamba eti ndo kila kitu. Kuna watu wanaenjoy maisha na hawaimbi. Fanya maamuzi ndugu yangu Zuhura Kizimkazi. Ameandika hivyo ABIKUBANGA. Sasa ABIKUBANGA baada ya kuandika hivyo bwana, wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Umeona? Kwa mfano katika maoni kuna comment hapa, jamaa anaitwa na JP ameandika kwamba bwana, wewe futa hii posti. Huwezi kuwashauri watu ambao wanalala kitanda kimoja. Huyo ZUCHU baada ya siku moja atawatungia tena wimbo wa kuwacheka watu wote mliokuwa mkimshauri. ZUCHU kamwe hawezi kumwacha Mondi, yani yupo tayari hata kutoka uhai na mastresi, ila sio kukubali kushindwa, ila sio kukubali kushindwa. Anataka kuonekana kwamba yeye ni mwamba, apate ndoa ili awacheke maeksi wa Diamond kwamba yeye ndio kamuweza Mondi. Kwa hivyo basi pale ZUCHU hatoki hata kwa mapanga, nakwambia atafia pale pale kitandani kwa Diamond. Ameandika hivyo huyu jamaa anaitwa Official na JP. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kwa kweli mimi nimeshangaa, nilikuwaga mimi nimeshangaa na nilikuwa simpendi kabisa Zuhura, lakini kwa changamoto anazozipitia kiukweli anatia huruma, haki ya Mungu, ila ndio hivyo tena, hana pa kwenda, maskini ya Mungu. Kuna mtu ameandika hivyo. Umeona bwana? So wadau wamekuja kuweka maoni yao. Lakini ABIKUBANGA kuishia hapo, akaweka na video kabisa akiwa analizungumzia swala hilo hilo. Hebu msikilize hapa.
Hii sasa naona vita ya majimaji imerudi tena bwana. Maana huyu mmoja anasema sikuoi mpaka unifollow back, na huyu mwingine anasema sikufollow back mpaka unioe. Suko nyuma yako king'ang'a. All in all bana, nyimbo ya furaha ya Harmonize ndio iko namba 1 YouTube, na sio YouTube tu, kwenye digital platform zote sasa hivi ndio inawaburuza, ndio kitu kinachotrend sasa hivi, ngoma ya furaha ya Harmonize au vibana, imeenda kumchomoa Sadala pale juu. Haya bana, baadaye.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako pia katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.